Sasa utakuwa ni kiongozi wa ajabu, umepewa uongoze nchi, ukafurahi kuona nchi iko gizani, hela inapotea, biashara zinaharibika, alafu bado ukaona kwamba ni kitu cha kawaida. Naomba tumpe nafasi kiongozi wetu na tuelewe tunachopitia. Hii haina haja ya kuanza kulinganisha nani alifanya hivi, nani ya kufanya hivi. Zote ni serikali, zote zinaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Kama ni hujuma, watu wako kazini kufuatilia kuona chanzo cha tatizo ni nini, na hakuna kiongozi anayeweza kukubali leo serikali ije ionekane serikali hii imekuja kuzima umeme. Sio sahihi. Kwa hiyo tuache siasa kwenye jambo hili. Maji hamna kwenye vyanzo vya umeme ni tatizo la Mwenyezi Mungu. Hiyo ni natural calamities, ni tatizo la kitaifa na ni jambo ambalo kila mmoja anashughulika nalo. Leo hii tunafikiria mpaka tununue umeme kutoka nchi za jirani. Leo hii naibu waziri mkuu anashinda yuko kule kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere kwa ajili ya kumaliza chanzo hiki ambacho kilianzwa na awamu ya 5, awamu ya 6 kupitia Mama Samia anakiendeleza na ameshakifikisha asilimia kubwa tu. Chanzo hiki ndicho kitakachokwenda kujibu tatizo la upungufu wa umeme. Kwa hiyo ndugu zangu, na mimi niseme kama serikali, sisi tunapeana taarifa. Mimi kabla hawajazima wananipigia simu. Mimi mwenyewe kwangu umeme unazima. Niko pale Buswelu. Wakiniambia Buswelu tunazima, na mimi kwangu pia unazimwa, na mimi nalala na giza hivyo hivyo. Wala si kwamba kuna sehemu unawaka, kuna sehemu tunawanyima wananchi umeme. Muhimu tuchukue maelekezo ya kwamba miezi 6 tunashughulikia tatizo la umeme. Miezi 6, leo hii tunazungumza ni mwezi wa 10. Miezi 6 ikifika mwezi wa pili, alternative zote tatu kama nchi inazichukua kwa ajili ya kutatua changamoto ya umeme. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tusimalize maneno kwenye jambo la umeme. Najua namna linavyotutesa na linavyotuumiza. Hoja ya zamu, tutakaa na mameneja wetu, tutawaambia waangalie muda gani mwafaka. Ni kweli hata mimi usiku naiona changamoto ya ulinzi na usalama, lakini ndio mahitaji makubwa kwa wananchi ni wakati wa usiku. Mchana ni wa viwanda pamoja na watu wengine. Sasa lazima tuangalie win-win situation, nani apate nini kwa wakati gani, ili kila mmoja anufaike na hii huduma ambayo ndogo inayopatikana kwa wakati huu ambao tunafunga mkanda, au sio ndugu zangu? Mmezungumzia swala la eneo ya taasisi za shule, bora hata kufuata huo utaratibu wa kujenga, lakini watu wengine wanavamia mpaka katikati ya mashule wanaenda kujenga, watu wanapima viwanja, watoto wetu wanaongezeka. Leo hii tuna shule nyingi. Nenda kule kwa ndugu yangu Ruben, utaenda kuona kule mpaka Urumba pale Nyamwilelela pale watoto ni wengi, Nyamwilekelwa watoto ni wengi, na mashallah Mwenyezi Mungu ametujalia ndugu zangu. Kwa wale watoto niliowaona siku ile, si mchezo. Mzee, hongereni. Lazima tutunze haya maeneo. Nashukuru. Lazima tuyatunze haya maeneo kwa gharama yoyote ile. Hatuwezi kuruhusu watu wakaingia. Nia ni njema na mapendekezo ni mema, lakini nia ya serikali kuyatunza haya maeneo ni jambo ambalo pia halina mjadala. Kwa hiyo tuache. Najua usalama wa watoto wetu kwa upande wa mabarabara, kuvuka, kufanya nini, tutaendelea kuboresha. Sobe, hii barabara ambayo tunaitengeneza, naomba mufanye consideration ya kuweka bumps, angalieni namna ya kuweka zebra na tuweke utaratibu mzuri wa kuvusha watoto, kwa sababu huo mkeka ukikamilika, usalama wa watoto wetu nao pia unakuwa mdogo, kwa sababu shule iko karibu na barabara. Sasa hilo tutalisimamia.